Imebainika kuwa wengi wa wananchi katika sehemu mbalimbali nchini wangali kufahamu majukumu mwafaka ya viongozi wao katika ngazi za kaunti. Shirika la kijamii la Bunge Mashinani Initiative limesema kuwa hali hii imechangia wananchi kukosa jinsi ya kutangamana na viongozi husika kuwajibika. Mary Marda, afisa wa shirika hilo, akidokezea kuwa wananchi wengi hukosa kujitokeza katika mafunzo ya uongozi, hivyo kukosa hamasisho mwafaka.
A lot of them were saying, "Hey, who is that role? I don't know who our ward admin role is." Many of them struggle to determine what the role of a senator is, even our governor, what the governor does. Those gaps in terms of them being able to be very clear about the role of the MCA and the role of the governor and the function of county, those devolved functions. For us, we are realizing, and we realized during the baseline survey, that there's a lot of information that citizens don't have. And even when they have, they fail to be able to make the distinction or the relationship between how do I use this information to benefit my area.
Wananchi wametakiwa kujitokeza kwa wingi hasa katika masuala ambayo yanagusia mafunzo ya uongozi wa serikali za ugatuzi na pia serikali kuu ili kuelimishwa jinsi watakavyofaidi maeneo yao na pia jinsi ya kufanya maamuzi sawia.
When we are making decisions about where our children will go to school, we're always looking at hii shule, how does it perform, who are the teachers, what are the facility, the level, the standard of facilities. When we are looking at hospitals, if you're taking a parent or even a brother and sister, you look at the standards of the hospital. But then when it comes to electing these representatives, we are not being very particular about the skills this person has, the experience that this person has. And I think citizens also now need to realize that whoever we elect into office has a huge influence.
Kulingana na utafiti wa shirika hilo, imebainika kuwa viongozi wa kisiasa huongoza sana mijadala ya mikutano ya kuhamasisha wananchi, jambo ambalo linawakosesha wananchi nafasi za kutoa maoni yao na pia kupata elimu mwafaka kuhusu jinsi ya kufaidika na maendeleo mashinani.
When citizens are being called for public participation, we should not be having heavy on elected officials, because when they attend, then the citizen, the normal citizen, is denied the opportunity to be able to be heard. And that is the forum in which he engages or she engages, Wanjiku engages with the law-making or policy-making or budget-making process. So it is only her views that are supposed to be sought at that point. Secondly is the manner in which mobilization is made. This mobilization is made by politicians or political leaders who mobilize their own people or their own supporters to bring them to a forum where citizens are supposed to be engaging.
Aidha, rai imetolewa kwa vijana wa umri mdogo kujitokeza katika hafla hizi ili kupata mafunzo yatakayowafaidisha siku za usoni, kwani vijana ndio tegemeo na viongozi wa kesho.
Let's go where young people are. They are on social media platforms. So if we have programs where we can disseminate such reports at our social media, that will be helpful because young people will get information from there. Let's talk about TikTok, Instagram, Twitter, and above all, on grounds.
Fredrick Wambua, Undugu TV.